Lenye namba za usajili T122 DKR lililobeba mafuta ya diesel kutoka Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia limegongana uso kwa uso na lori lenye namba T746 DRU lililokuwa limebeba mahindi kutoka mkoani Njombe kuelekea Dar es Salaam katika eneo la Mindu mkoani Morogoro, ambalo licha ya lori la mafuta kupinduka na kumwaga mafuta, lakini hakuna mwananchi hata mmoja aliyesogeleana kuchota mafuta wala kuchukua mahindi. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka Morogoro.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa amebainisha ajali hiyo ilivyotokea majira ya saa 10:25 alfajiri na kwamba hakuna majeruhi yoyote na madereva wote wanashikiliwa kwa uchunguzi zaidi.
Gari hiyo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Zambia, ambayo ilikuwa imebeba lita 35,500 za mafuta aina ya diesel. Sasa ilipofika eneo hili la Mindu ikakutana na gari ambayo ni Scania namba T 746 DRU na tela lake T 284 DQQ ikitokea Makambako kwenda Dar es Salaam. Gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye anaitwa Jimmy Mngaya, mkazi wa Dar es Salaam, ana umri wa miaka 43. Lakini gari ya mafuta pia ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye anaitwa Amri Hamidu Juma. Magari haya baada ya kufika eneo la Mindu yaligongana uso kwa uso.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliofika katika eneo la ajali hiyo, akiwemo mwenyekiti wa mtaa huo, wameeleza sababu za kutosogelea magari hayo baada ya kupata ajali.
Matukio kama haya yakijitokeza, sisi wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji tunao wajibu wa kuanza kuisaidia serikali, yani polisi, kabla polisi hawajafika.
Tumepokea sana elimu kutoka kwa jeshi la polisi kwamba inapotokea ajali sio wananchi kwa haraka kukimbilia katika eneo la tukio.
Zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro anaeleza namna walivyosaidia kuzuia mlipuko wa moto ambao ungejitokeza kutokana na mafuta kumwagika.
Bahati nzuri tulikuta yale mafuta ni mafuta ya diesel na yalikuwa yamedondoa kiasi kidogo, na bahati nzuri hayakusababisha moto, moto ulikuwa hujawaka. Kwa hiyo tulichofanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunafanya fire cover, tunahakikisha tunadhibiti ile eneo kwamba moto hauwezi kuwaka tena, na kusafisha njia ambayo ilikuwa imeloa mafuta ili magari yaweze kupita vizuri. Kwa mpaka sasa hivi tupo tunaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafaulisha mafuta, wanaweka kwenye gari lingine kwa salama bila kusababisha madhara.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.